Weza kumwita moja ya watu ambao wanatengeneza hizi nguo hapa ambaye tunaye hapa, Mr. Ibra, naye atakuja hapa kuweza kuzungumza kidogo, kwa sababu yeye anafanikisha shughuli zote za mavazi dukani. Lakini kwa sasa hivi naomba nirudishe kwa Paula. You're welcome.
You're welcome. Mambo zenu, nimefurahi sana kuwa balozi wa Maxi Fashion Line.
Na tumefurahi pia.
Yeah, this is a new experience kwangu mimi kwa sababu mimi pia napendaga nguo za kushona most of the time. So hiyo nimefurahi, nilifurahi sana waliponipata kuniomba niwe balozi wao, na nguo hizo pia zitakuwepo dukani kwetu. Tumeingia partnership kwamba nguo zote ambazo zitakuwa zinashonwa hapa zitakuwepo dukani kwangu. Kwa hiyo mtu yoyote akipenda nguo za Maxi Fashion Line atazikuta Paula Closet. Yeah, that's all I can say.
Yeah, tumefurahi sana tena. Napenda niongeze kidogo. Maxi Fashion pia unaweza ukai order online, yani na website yake ambao mtu anaweza kaenda kwenye website una order, order ikiingia tunakutengenezea, ila wana delivery. Yeah, na kingine kitu ambacho nataka kusema ni yani kuwashukuru watu wote ambao nafanya nao kazi Maxi Fashion. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa Hamza, nataka nitoe shukrani kwa mafundi wote, nataka nitoe shukrani kwa marafiki zangu ambao walinishika mkono mpaka leo nimesimama, mpaka nipo hapa, nikakuja hapa nikaamua nitoe business yangu ambayo nimeanza nayo Marekani nilete hapa Tanzania. Ya hiyo sio, unajua hiyo sio jambo, yani sio jambo dogo sana, ila nimetaka nishukuru kwa wale watu wote ambao najua mnajijua huko, ambao wamenishika mkono, ambao wamenisapoti, na mtaona mtaangalia jinsi ofisi ipo hivyo, na najua kuna wengine ambao wananifahamu kama msanii. Mimi nilianza usanii kisha nikaingia kwenye mambo ya fashion. So yeah, napenda kumshukuru Paula kwa kukubali, kwa sababu najua unapenda fashion sana. Yani ni mtu ambaye alipenda naye kujiigiza, akasema okay Maggie, tufanye hivyo. So hapo napenda kumshukuru, na mpaka leo mtaona amefika hapa and kwenye time ikienda whatever, mtaona mapicha jinsi atavaa hivyo. Yani napenda kutoa hiyo shukrani. Sasa sijui kama nyie waandishi wa habari ambao mmekuja, kama mna swali yoyote kutuuliza, yeah, rudie.
Ya, nadhani kabla ya maswali kuna kitu cha mwisho cha kutaka kuweza kuwafahamisha waandishi wa habari.
Ongeza sauti.
Ongea sauti eh?
Eh.
Okay. Ni kwamba tunajua ofisi za fashion ziko nyingi nyingi sana, nyinyi mnazijua, lakini sisi tunaamini kwamba tunaweza tukawa na kitu tofauti na wengine. Lakini pia hatujalenga ofisi yetu kugusa tu hapa Tanzania, lakini pia sisi tunagusa engo zote. Ina maana mtu kama yupo Kenya, yupo wapi, yupo wapi, anaweza kabook kwenye website kama alivyosema partner hapa. Kuna website yetu, mtu anaweza kaingia huko www.maxifashionline akafanya book nguo, akafanya malipo kule, akatengeneza outfit, awe Nigeria, awe China, awe wapi. Na tunapata baadhi ya wateja toka nchi tofauti tofauti, lakini pia kwa Tanzania, kwa sababu leo ndio tunafanya official launching ya balozi pamoja na ofisi, nategemea kuona Watanzania wengi wakitembelea kwenye DM zetu kutaka mavazi. Sababu tuna yes, na kwa outfits kadhaa ambazo wengine wanaweza kusema ni mbali, siwezi kwenda kule Maxi Fashion, mnaweza mkafika kwa Paula Closet pale, mnaweza mkapata measurements. Kama ni mtu ashindwa kufika hapa akapimwa pale, mavazi mengine akakuta pale pale, kwa sababu amekuwa partner wetu wa biashara. Kwa hiyo uandishi wa habari kwetu alikuwa ni hayo, lakini pia nitapenda sasa nyinyi tuwakaribishe muulize maswali, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote ambayo nyinyi mtakuwa nayo.
Nina swali kwa Max Fashion. Why Paula? Najua unajuana na watu wengi sana lakini why Paula ndo amekuwa wa kwanza?
Yeah, kwa Paula, kwanza naweza nikasema Paula ni mtu ambaye amenivutia sana. At first I didn't, kwa sababu mimi naishi Marekani, so wasanii wengi sana sana huku sio kama nawafahamu wote hivyo. But jinsi nilitoka na idea ambao nilikaa chini nikasema okay, napenda hii kampani yangu ya Maxi Fashion nipeleke Tanzania. Nikaileta kwa Hamza hapa, nikamwambia okay, nataka hivi hivi na hivi na hivi, tufanye hivi na hivi na hivi. Kisha nikakuja kwake nikamwambia kuna Mchumba wangu anafanya nanili mziki wa Bongo Flava, yeye anajuana na wasanii, anajua wasanii wa Bongo Flava hivi na hivi. Sasa akaniambia, "Paula, why not Paula?" Nikasema, "Oh, kuna Paula." Okay, kanionyesha Instagram yake, nikaangalia, nikasema, "Oh, okay." Yaani anapiga picha nzuri, anapendeza, akivaa nguo mpaka unaona hapo ni sawa. And then tena nikakuja kuona she already knows fashion stuff, anajua mambo ya fashion tayari, alikuwa ameshakuwa na duka yake. So I was like, you know what, sio mbaya and things. So nikamwambia Hamza, tafute Paula, mwambie hivi na hivi tunamtaka. Yeah, hivyo yeah. She's a person anajua fashion. Akivaa mpaka mtu anatamani. I mean, hapa si amevaa na amependeza, right? So, yeah.
Yeah.
So that's why.
Okay. So before hapo ulikuwa unajua Paula?
Before, kama nasema kama tunaweza kusema kama like miaka 2 ambayo iliyopita, hapana. Yeah, hapana. Yeah, lakini sasa namjua anavaa vizuri and things, nikamfuatilia hivyo mpaka nika mgonga kwenye mlangoni wake, "Hi Paula, mimi Maggie nakutaka hivi tufanye hivi." Ya, mpaka Hamza tukamtafuta na Hamza hivyo. Yeah.
Okay, na swali kwa Paula. Paula, najua ulipofungua duka lako ulikuwa unauza nguo nyingi sana za kuagiza from outside.
Yeah.
Wanaosema kwamba biashara ya nguo za kuagiza nyingi hazifanyi vizuri, ndio maana umeamua kufanya na hizo za kushona ili zikaongeze kitu fulani kwenye duka lako. Unamjibu nini mtu kusema?
Hapana, sio kweli. Mimi wateja wangu wengi wanapenda nguo za kushona sana sana, kwa sababu wengi ni wanene, alafu ukienda labda kuagiza nguo huwezi kupata nguo za plus size zote. Ndio maana kina Maggie walivyonifuata nikaona it's a great opportunity, kwa sababu wengi watu wa plus size wanalalamika. Kwa hiyo nikaona ni bora mtu yani anapimwa, anatolewa kitu ambacho anakitaka. Lakini biashara ya nguo za kuagiza inalipa tena sana.
Okay.
Yeah.
Gharama za nguo ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye duka lako kutoka kwa Maggie's zitakuwa zina range kuanzia bei gani? Kwa sababu tunajua store yako iligharimu pesa nyingi sana kufungua, almost milioni 500 ulisema.
Yeah.
Bei itakuwa kama inaanzia bei gani?
From 50
50,000.
kuendelea juu.
Okay.
Yeah.
Another one?
Kuna mwingine ambaye ana swali moja?
Paula, ili mtu aje kufanya kazi na wewe ni vitu gani ambavyo unaviangalia?
Siangalii vitu vyovyote, yaani ni mtu tu kumpata like my manager, kuongea naye. Inategemea pia na kazi ambayo anataka kufanya. Yeah.
Paula ni expensive sana.
Sana. Kawaida.
Paula, bado unasoma?
Ndio.
Mara mwisho tumesikia na taarifa zimetoka pia kwenye university ukaenda kusoma nje, na recently baada ya muda mfupi tu tukaona umerudi Bongo. Watu wanauliza, lakini pia sisi wenyewe tunaona kwamba Paula yuko sana mjini, shule vipi?
I'm doing online classes.
Okay?
Yeah.
Wanaosema yasije kakutokea kama Dr. Mwaka ya kusoma mambo na udokta online ikaja ikaonekana kwamba elimu ni ya mchongo, unaambiaje?
So kweli mimi nasoma online na siku yani hivyo wataona nimegraduate, nimepata my degree
Chuo chako kinaitwaje?
na Temple University.
Okay.
No?
Unawezaje kupractice wakati unasoma?
Vipindi vyangu vyote ni vya asubuhi. Kwa hiyo kabla sijatoka nyumbani nakuwa nasoma online class.
Ndio.
Yeah.
Paula anatumia muda mwingi sana kuzingatia mahusiano yake ya kimapenzi kuachana na biashara zake.
I don't think kama natakiwa kujibu hilo hapa.
Okay, no, no comment.
Ilikuwa ngumu sana kwa Paula na Rayvanny kuseparate.
No comments, tuendelee. Swali nyingine. Hapa jamani, tufocus sana na vitu vya biashara.
Sisi tajibu.
Personal life yake tuiache. So ningeomba sana tufocus kumuuliza vitu vya biashara, maisha yake nyingine, lakini tukija kwenye mapenzi hiyo maswali tuiache.
Hiyo ndio itapeleka mjini, wewe unakataa content eti.
Mimi na swali la mwisho ni related fashion, lakini kwenye muonekano. Tunafahamu kwamba utakuwa unatumika kama tuseme model pia kufanya fittings ya mavazi.
Yeah.
Ulizungumzia plus size, unasema na ulishafika kule, ukuwahi kufikiria surgeries
Hapana. My body is perfect. Yeah.
kwa nguo tutazivaa za Maggie's Fashions bila kutundika tundika vitu vingine?
Paula, ni wimbo gani ambao unakukosha sana kwenye album ya Harmonize Made for Us?
Wow.
No comment.
Really?
Mimi na swali hapa jamani, na swali.
Okay.
Aya, uliza.
Maana mimi naomba kuuliza mkataba ule kwa Paula wa muda gani? Wa muda gani?
Mkataba.
Eh.
Sasa hivi vitu vya mkataba ni vitu vya private. Siwezi nikakuja hapa niseme oh, Paula mkataba hivi na hivi, nitakuwa kama imetoka. Ni kitu cha private ambao company na balozi anajua hiyo ni mambo ya kike hapo.
Kwa sababu mara nyingi kwenye issue za private labda ni kwenye issue za hela, kwamba hiyo mkataba ni wa shilingi ngapi, ndio hizo issue za private tunazoea, lakini swala la muda tu ni vyema pia kujulisha wananchi.
Hela amelipwa hela tu. Na sio swala la muda. Kama umemuona tumekuja kumtambulisha kama balozi. Balozi, mimi najua ambassador kwenye tumetoka. Ukimweka mtu kama ambassador, ina mean yeye ndio sura ya company. Yani ndio face of the company. Sasa vipi unamweka mtu ambaye yupo face of the company kwa muda mfupi au siku mbili siku tatu? Haija make sense. Yani ni kama yeye amesimamia, yani ndio mkiona Maxi Fashion mnaona sura ya Paula. Hivyo.
Labda mimi pia nisaidie kuchangia hapa. Na swali lako pia nimelielewa. Nataka kujua muda wa contract yake.
Ndio.
Muda wa contract yake ni mrefu tu, kwa sababu kama unavyomuona mavazi yetu akivaa na mfiti anatoka vizuri. Kwa hiyo tutegemee kuwa naye sana tu.
Yaani sana ni muda gani?
Nikisema sana namaanisha sitaki kusema exactly kwamba ni miaka mingapi, lakini nitamuona sana tu.
Yeah. Private hiyo, yeah. Yeah.
Kama miwili vyote.
Hata kama 10 it's okay. Hata kama 10 it's okay, ana deserve kuwa hata miaka 10.
Swali nyingine ya. Twende kwenye swali nyingine.
Wakati Paula hawezi kuchanganya mapenzi na kazi, tunaamini pia Paula anaweza akachanganya mziki na kazi kama hiyo ya balozi kutoka Max kwenye EP ya Mbosso, lakini album ya Harmonize. Ni ngoma gani ambazo utaweza kuzitumia wakati unatangaza nguo? Kwa sababu kutakuwa kuna photoshoot.
Ngoma zote, ngoma zote.
Tunatumia nyimbo zote.
Zote.
Hata ile ambayo alisema akitoka labda asante Mungu kunitoa itatumika pia, itakuwa ina sound good ile kwenye kutangaza nguo.
No, anatumika ngoma zote. Yaani kwenye fashion mtu unaweka ngoma ambayo unaisikiliza. Hata ngoma zangu anapiga, hata ngoma za wasanii wengine anapiga, si ndio? Ni ngoma zote ya hiyo sio nanili.
Ya
Kumbe na wewe ni msanii pia.
No, mimi ni msanii, nakwambia mimi ni msanii.
Mimi nina swali kwako.
Yeah.
Swali kwako Maggie.
Yeah. Sasa kwa nini asitumie ngoma zangu jamani?
Okay, nina swali.
Oh, shule.
Fashion ni ya kwangu, atumie tena ngoma nyingine ya watu wengine.
Right, kote huko.
No, ngoma zote.
Basi inaweza kuwa rahisi kwa Paula kukusogeza pia kwa Harmonize mkafanya kazi.
No. Kufanya kazi naye na sasa hivi no, mimi hapa nipo nanilia fashion na focus nanilia fashion.
Na Harmonize.
Kama ningependa kufanya kazi ningekuja hapa kwa sababu ya music. Paula nimempata kwa sababu ya fashion, tufanye pamoja, tushikane mkono hivyo, sio kwa sababu ya nanili ya usanii. Ingekuwa mziki basi mngeona ningetoa mziki, ningeenda kwenye nafanyaga hivi mara nyingi sana. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja Bongo, ni mara yangu ya tatu. Ya kwanza nilifuata mziki, ya pili nikapata mziki. Sasa hivi nimegeuza kuja kumpata Paula ili tufanye nanili ya fashion.
Yeah. Bila shaka umefuatilia Paula na familia yake pia, mama yake Kajala, at the same time pia baba yake mlezi pia. Umesikiliza albamu yake Made for Us. Kwako tusikie pia wimbo gani ambao unanikumbuka
Sijui. Mimi nafuatilia Paula. So kwa ya mimi namfuatilia Paula.
Okay.
Sawa.
I know Paula.
swali, uliza swali please.
Yani
Familia ya Paulo uifahamu kabisa?
sio nisidanganye.
Unaifahamu.
Una swali chief, uliza basi.
No, najua ana familia lakini mimi nimempata kwa ajili ya fashion.
Swali
Yaani kuingilia hivi, hii ni private life yake.
Okay.
So
Yaani ile album ni kwa ajili ya sanaa na tunafahamu wewe ni mwanamuziki, kwa tulitamani kujua ni ngoma gani ambayo unaipenda kwenye ile album.
Nataka content kutembea.
sijachukua time ya kunanilia album kwa sababu mimi focus yangu ni Paula.
Okay.
Yeah.
Sawa.
sawa.
Ana swali chief, uliza.
Magi, sasa hapo hapo Magi na Paula. I hope wakati mnafanya hizi communication mpaka masuala ya mikataba na kufanya kazi, naamini pia mtakuwa mnasikiliza maoni ya Paula. Labda Paula, kuna modo gani ambaye katika industry unatamani uweze kufanya nayo kazi, itakuwa kuna collaboration nyingi kati yenu kufanya hiyo Max kuzidi kuwa branded zaidi?
Sijaelewa swali.
Yaani modo yupi ambaye unatamani?
Yaani bado yupi? Yaani dunia yote nzima.
Yeah.
Yaani wapo wengi, tunafanya tena wengi.
Tuulize maswali ya udaku bwana.
Yeah, wapo wengi. Ila muda ukikuja tunaongea na Paula kwa sababu hapa tena tupo na ile collaboration partnership ya maduka mawili.
Paula.
So tunaweza tukaangalia, sijui hata maybe tukifikia huko tunaweza tukamchukua hata wasanii wa kule pia, kwa sababu mimi natokea Marekani. So sio tu hapa Bongo. Yeah.
Nilimaanisha pia kwenye swala la
Labda swali lako ulipenda ajibu huyu Paula au ulikuwa umemlenga nani?
pia ingependeza zaidi. Ndio balozi wetu leo.
Balozi azungumze jamani, balozi.
Rudie swali lako tena ukusikie.
Sawa, swali liko hivi. Tunaamini wewe pia utakuwa unahusika kwenye masuala ya ushauri katika hiyo Max Fashion Line, au sio? It means kwamba unaweza ukatoa option kwamba kuna model fulani nikifanya naye kazi itakuwa vizuri zaidi kwenye collaborate kwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo ni yupi wewe katika models wa Tanzania unawish kufanya naye kazi kwenye hili swala itakuwa ni the best zaidi?
Kwa sasa hivi hatujaongea kuhusu hilo, labda huko mbele tutaangalia.
Sasa ikitokea unashauri yupi?
Kwa sasa hivi sijajua.
Okay.
Swala.
Paula, mimi naamini mpaka unaita waandishi wa habari kwamba kuna vitu tayari mmeshaviweka clear, ili kwamba unapokuja kwa waandishi wa habari kwamba mtoe kitu ambacho ni official. Wewe una duka tayari, lakini pia Max ni masuala ya fashion.
Yeah.
Huoni kwamba wanakuja kukuharibia brand yako ya nguo ambazo umezoea kuzileta labda kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuzibrand au kuziuza kwa Watanzania ambao kwa hapa hapa?
Hapana, kwa sababu ndio maana tuna partnership.
Itakuwaje sasa?
Nguo zangu zitakuwepo pale pale na nguo zao yani za kushona zitakuwepo.
Yeah, na kuongezea kwa nanilii ya Maxi Fashion tayari duka ambayo ipo Marekani na ni duka ambayo tayari wananilii wote ambao watakuja wanamfuatilia Paula, wanamuona kwenye mitandao, watamvutia kule kule Marekani. Nanilii customer ndio wanaita customer wetu pia wanatoka kule na ni watu ambao wanampenda sana Paula. So wa Paula atabaki kuwa na nguo zake, na tena unakuta Paula nguo zake ni tofauti na za kwetu. Mimi nashona kama jinsi alivyosema yeye, aliingia kwa sababu kuna wengine ni wanene, wengine hivi. Sasa ni hapo unawapatia choice mbili, ila wanunue ambazo zimesha kuwa ama kama Paula kupata nanilii ambayo ipo na mfit, anaweza kuja huku anapimwa vipimo, anananilia kushonewa. So hapo tupo tofauti, yaani ni fashion yote, lakini fashion zetu ni tofauti za kwake na za kwetu.
Mimi na swali kwa vile Pau amepata brand ambassador kwenye swala zima la nguo za kushona, tulitegemea leo tumuone dada Pau akiwa amekuja kwenye nguo ambayo imetoka chini ya mikono yake, lakini ni surprise hiyo nguo alovaa sio nguo ambayo imeshona kwenye mikono yake, kwamba dada Pau appreciate nguo za kushona ama imekaaje dada Pau?
Lakini
Hapana, tuliamua kumix. Mimi nivae nguo kutoka dukani kwangu, yeye avae nguo ambayo imetoka kushona.
Ah, okay. Kutoka kwa okay. Ila ingekuwa vizuri zaidi kama ambassador angevaa hiyo nguo kwa ajili ya kuonyesha kwamba hata yeye ana appreciate kitu ambacho amekuja kufanya.
Yeah, hello.
No, amesha nanilii vaa tayari. Yani kuna vitu vingine tulivipanga panga kabla hata kuja hapa, kwa sababu tupo sana kwenye ile partnership ya duka mbili, tunapenda kupromote duka zote mbili. Yeah.
sawa, lakini Maxi Fashion it means ni imebase kwa